Naam, sehemu iliyopita tulishia hapa na hii ni sehemu ya pili ya movie yetu. Nada kuepusha msala akaamua kwenda kumficha mchizi ndani ili kwanza baadaye ndo amtoe. Maisha ya mwamba yanakuwa ni visanga kila kukicha. Tari akiwa ndani mle, simu inaita. Huyu ni mdogo wake anajaribu kumpigia simu, anamwambia subiri, nipo sehemu hapa. Nada anakuja kitandani pale, jamaa ananyanyuka, anaulizwa safari ya wapi? Tari anasema nataka kutoka, anaambiwa baki hapa wewe. Nini bana? Na mwamba ndani ya chumba cha Nada bado haamini kama ataweza kulala hapa. Anaona kuna nafasi ya kutoka, lakini Nada anasema utalala hapo, kesho mzee akitoka utaondoka. Hapa hata uwe na hisia vipi, lazima tu utulie. Kulala pale jamaa makelele tu analalamika. Nada anasema acha usumbufu bana, asubuhi hii hapa. Nada ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Tari naye anashtuka, anaamka, anauliza kwa hiyo mimi ndo naondoka au? Anaambiwa uondoke uende wapi? Utabaki hapa hapa. Jamaa analalamika, dawa zipo nyumbani sijameza na bado unataka nibaki hapa? Nada akasema angusha address hapa na mawasiliano ya dada yako, dawa zako zitakufikia hapa. Aisee, ikawa noma sana. Nyumbani sasa dada Ebie huyu na Sandra wanalalamika tu huku baada ya kumuokoa misara yote tena ameakanyaga kwa mara nyingine. Na pale kengele inalia. Nada anaingia na kutoa neno moja tu, nipewe dawa. Sandra anauliza kwa nini umemshikilia tena kaka yetu? Nada hana maneno, anakula hamsini zake pale. Usiku hapa Nada anakuja kuangalia kama mzee kalala, anakuta yupo live hapa. Aisee, hakuna kutoka humu. Na kwa bahati mbaya mzee alikuwa anaamua kwa maofisa hapa wenzake kwamba binti yangu ni dhaifu sana, kapewa nafasi kubwa kazini lakini hawezi kufanya kazi. Ile ilimnyima amani bibie. Anarudi chumbani ana hasira. Jamaa anauliza kulikoni, anasema niache tu. Baada ya hapo kama wakaanza kuendana sasa. Hari anauliza kwani huko polisi ulichagua mwenyewe kwenda ama ulilazimishwa? Nada anasema ni baba alitaka mimi niwe askari. Pale tayari Nada akaanza kumuona Tari kama mfariji. Sasa baada ya pale akaanza kumsema baba yake kila siku tu. Hatamu hapo. Asubuhi tena hapa msafara wa mzee Makinde unaondoka kwenda ofisini. Tari aliona hapa sasa ndio nafasi ya kuondoka. Bibie anamtoa hapo, mara wanakutana na askari wa ulinzi hapa ndani. We, kunakuwa msara tena. Tari anawaambia bana chemba tu hapo. Akasikilizia hapo kama mambo yamekaa poa, akamtoa tena. Hatimaye akafanikiwa. Nyumbani huku mlango unagongwa, jamaa akafika amechoka kweli hapo. Amekaa pale mara nimesahau simu. Huyu sasa anachokitafuta kwa mzee Makinde atakipata muda si mwingi. Asubuhi hapa Nada huyu hapa kwa mchizi amemletea simu. Jamaa akasema niachie basi namba. Aisee, bibie hapa Nada anatabasamu tu akamkata jicho hapa. Bana we, hawa wapewe muda tu. Jamaa muda wote nyumbani ni kwenye simu, anapenzika tu, na huku Nada kwenye gari anatabasamu tu. Dereva wake anaona bosi wangu amepagawa nini? Aisee, haelewi mbona kama kuna mabadiliko hayafahamu. Siku nyingine dada yake na Tari hakuwepo pale. Sandra akatumia nafasi hiyo kwenda nyumbani. Jamaa anampokea, anauliza mbona umekuja leo, nipo peke yangu, unafuata nini? Bibi Sandra anasema nimekuja kukuona wewe. Kumbuka Sandra pia alikuwa anampenda Tari huyu, ila hajamwambia. Sasa leo alitamani kutumia nafasi hii, lakini kabla hata hawajakaa mara mlango unagongwa. Nada huyu hapa bana, nikasheshe tu pale. Hakuna namna pale Sandra akaaga mashindano. Ilikuwa ni furaha kwa Sandra kuwa pale tena. Kwa bibie Sandra alikuwa na maumivu sana, amejiandaa kufunguka kwa Tari. Yo hivyo tena mwenye jimbo lake akaingia. Kumbe bana hapa alienda kulala na mwanaume ili apate hela ya kulipia hospitali wakati Tari anaumwa. Kweli mapenzi hayana mwenyewe. Nada anarudi usiku hapa, anakutana uso kwa uso na baba yake. Anahisi mambo hayako sawa. Akaita mlinzi wa ndani, akaambiwa akague mienendo yote ya binti Nada. Siku nyingine tena Nada huyu hapa kwa mwamba Tari, amezoea sasa, anapenzika tu. Nyumbani huku mzee akaona mtoto ananishinda, akampa uhamisho tu kwamba hatafanya kazi kituo cha nyumbani, anataka kumpeleka mbali kabisa. Ikawa noma tena. Bibie anabeba begi zake hapo kwa ajili ya kuianza safari. Wiki 4 zinapita, Tari analalamika tu mpaka sasa Nada hajanitafuta, hakuna simu inayoingia. Mwamba anapagawa, amepatwa na nini sasa? Huyu huku Nada uhamishoni anaonekana anakula tizi tu. Aisee, ni noma sana kule, jamaa yako chakula hakiliki. Kwa muda ambao Nada hakupatikana, ndipo Sandra akatumia ile nafasi kufunguka kwa jamaa. Namna fulani jamaa anamuelewa sana, kwani amekuwa kwao kwa muda, ila alikuwa anamchukulia kama rafiki wa dada yake tu. Siku nyingine hapa bibie Sandra anazidi kuteka jimbo tu kwa jamaa hapa, anampa faraja kila kukicha. Kwa bahati mbaya ile siku ndio Nada alirejea baada ya muda mrefu kupita na amekuja moja kwa moja huku kwa Tari. Anakutana sasa na huyu bibie nje, wanaingia wote ndani. Anamkuta mwamba anakata juisi tu hapa. Nada maskini anarudi tu siku ya kwanza anapigwa tukio. Jamaa akasema usinitanie bana, nitafukuzia mali yangu mpaka kwenu.
Kweli bana, jamaa ndio huyu hapa mlangoni kwa mzee huyu. Mzee anatoka akasema mwacheni huyo mjinga aje hapa. Jamaa kajiamini mpaka kwa mzee. Anaulizwa, unaweza kuja kuleta fujo kwangu? Jamaa anasema nisamehe tu, ila nimekuja kuongea na Nada. Nada aliitwa pale. Mzee anawaka, yani nimekuhamisha lakini umerudi kwa huyu mjinga. Ah, inakuwa noma pale. Mzee anawaka sana pale na Tari alipelekwa sero tena. Nada aliongea na mzee na kumpa makavu kwamba nimechoka, unaingilia mambo yangu, mimi ni mtu mzima, naomba hebu niache nifanye mambo yangu. Nada alimfuata mchizi sero huko, moyo umeshapenda huku, hakuna namna tena ya kuwatenganisha. Jamaa aliomba msamaha na mtoto amejaa kwenye laini tena pale, inakuwa noma sana. Mzee yupo nyumbani hapa anaangalia picha ya marehemu mke wake huku chumbani. Nada anaweka sawa sare zake na kazini anaomba msamaha kwa marehemu mama yake kwamba hajafikia ile hatua kubwa kwenye kazi aliyoifanya mama yake, lakini ameona amechoka sasa na yote yanayotokea. Mzee amemkuta binti yake ndani, ikabidi arudishe imani tu na utu uzima kwamba mimi nisamehe yote, niliwachukia tu bure na mama yako. Mambo mazuri haya, wanatabasamu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, na mzee alikuwa wambuzi tu muda wote. Bibie machozi ya furaha yanamtoka hapa. Usiku ule Tari akiwa na Sandra, hatimaye Nada anaingia pale. Kawa ni furaha sasa kwa hawa wote, hakuna ugumu tena, maisha ya furaha yanarudi. Na mwisho bwana, Tari huyu anashinda kombe lake dakika za jioni na anafanikiwa kuishi na mrembo huyu Nada.